Agano. Yakobo alibadilishiwa mshahara mara 10, bado akawa tajiri kuliko bosi wake. Huwezi kushindana na nguvu ya agano. Sema wote, nguvu ya agano ina guarantee success, ina guarantee victory, ina guarantee prosperity katika wito ulioitiwa. Utafanikiwa katika kila uendako kwa sababu ya agano. Utakuwa kama mchanga wa bahari, utakuwa na watoto kama nyota za mbinguni. Alisikia, alisikia. Ni kipengele muhimu mno kama unataka kumiliki na kutawala nchi. Ni kipengele muhimu mno kama unataka kutembea katika agano la Ibrahimu. Lazima uwe na usikivu. Kwenye Ufunuo sura ya 2 na Ufunuo sura ya 3 anasema lazima uwe na sikio la kusikia, maana sio kila sikio linasikia. Tuseme yote, sikio la kusikia. Yeye aliye na sikio la kusikia na asikie. Mungu akupe sikio la kusikia kuanzia leo katika jina la Yesu. Mungu azibue masikio yako uweze kusikia na yeye katika jina la Yesu. Yesu anasema kondoo wangu wanasikia sauti yangu. Kusikia sauti ya Mungu ni haki ya kila kondoo. Muulize jirani, wewe ni kondoo au mbuzi? Si Biblia inasema katika Mathayo 25 atakuja kugawa kondoo na mbuzi? Muulize, wewe kondoo au mbuzi? Lakini kama wewe ni kondoo, mwambie kama wewe ni kondoo, basi kusikia sauti ya Mungu ni haki yako ya kiagano. Kwa hiyo hebu ondoka kwenye ile fikra kwamba ni watumishi wa Mungu wachache wenye uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Hapana. Kila kondoo, Biblia inasema, anatakiwa kujua sauti ya mchungaji. Unahitaji tu kujifunza hivi watu wanaposema Mungu kaniambia, hivi wao wanasikia wanasikiliza nini kujua wamesemeshwa? Na wewe ukijua tu wanasikilizaga nini, na wewe utakuwa na ujasiri wa kusema nasikia moyoni Mungu ananiambia tusiende. Au nasikia moyoni Mungu ananiambia tuende. Na wewe utakuwa na ujasiri, maana saa hizi unawashangaa wanaosemaga, tena unawang'onga moyoni, huyu naye eti anajidai kusikia sauti ya Mungu, huyu naye eti anaongea na Mungu, huyu naye Mungu aliumba mbingu na nchi anaongea na wewe, Mnyakyusa kama wewe. Unamng'onga mwenzako moyoni. Kwenye flash nimekuwekea somo, lakini nitakutumia pia kwenye nini? Kwenye WhatsApp. Wale wote wenye WhatsApp mkipata mnawatumia ambao mpaka saizi hawajapata. Kwa nikimaliza kuwatumia somo hili nitawatumia na hilo la kusikia sauti ya Mungu. Niliwafundisha watu wa Muhimbili somo linaitwa ushirika na Roho Mtakatifu. Urafiki, ushirika na Roho Mtakatifu unakupa kusikia namna Mungu anavyomuongoza mtu wake. Ni haki ya kila mwana wa Mungu kusikia. Kumbukumbu la Torati 28, nisaidieni kusoma. Kumbukumbu la Torati 28. Ikiwa utasikia sauti ya Mungu wako na kufuata maagizo yake yote na kuyashika na kuyatenda. Kuna hatua nne hapo. Ikiwa utasikia sauti ya Mungu, amen. Ikiwa utashika, ikiwa utatenda. Tuendelee. 1 2 3. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokuweka juu ya mataifa ya dunia. Ehe. Na ndipo baraka hizi zote zitakuja juu yako na kukupata. Ehe. Kama utamtii Bwana. Moja wapo ni nini? Utakuwa juu tu na hautakuwa chini. Sema amen. Utakuwa kichwa na hautakuwa mkia. Sema amen. Bwana atawafanya adui zako wanaoinuka juu yako kupigwa mbele yako. Watakuja kwa njia moja, malizia, lakini watakimbizwa na kutawanyika kwa njia saba. Ehe, ingine, na mataifa yote ya dunia watakuona wewe umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu juu yako.
Grace and favor. Kutakuwa na favor juu yako, watu wanakuheshimu tu, wanakufungulia milango tu. Application yako inapendwa tu. Kumbe ni mkono wa Bwana. Kwa nini? Umesikia sauti ya Bwana Mungu wako. Jani lako litakuwa la kijani siku zote, sema amen. Hata kiangazi. Kwa hiyo unahitaji kusikia, unahitaji kuwa na usikivu. Na sometimes ili kusikia, Mungu anataka umtafute. Kuna wakati utasubiri kusikia usikii. Utasubiri kusikia lakini hutasikia. Kumbe Mungu anataka umtafute. Upunguze ratiba zingine, uombe zaidi, usome neno zaidi, uwe na muda wa peke yako zaidi, privacy. Utaona kwenye Mithali 8:17, ninawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, kwa bidii ndio wataniona. Mithali 8:17, Mithali 8:17. Yeremia 29, Yeremia 29:11, 13, nanyi mtanitafuta na kuniona ikiwa mtanitafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa hiyo Mungu anataka kutafutwa na huwa anataka kuona nidhamu, bidii katika kumtafuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Apewe sifa Yesu. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. The best example hapa ni 2 Samuel chapter 5, Samueli wa pili sura ya 5. Utaona Biblia inasema Wafilisti waliposikia Daudi ametiwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli wakapanda kwenda kupambana naye. Daudi aliposikia jambo hili akateremka kwenye ngome yake. Wafilisti walikuwa wamekuja wamesambaa kwenye bonde lote la Refaimu. Mstari wa 19, 1, 2, 3. Kwa hiyo Daudi akauliza kwa Bwana, niende kuwashambulia Wafilisti, utawatia mikononi mwangu? Akauliza. Lakini the truth is, ukweli ni kwamba Daudi amekuwa akiwapiga Wafilisti tangu akiwa form 2, ana miaka 17. Ni watu anawapigaga tu, ni timu waliozoea kuishinda. Lakini angalia, kila mara walipomwinukia alirudi magotini, utafikiri ndio mara ya kwanza anakutana nao. Hiyo inaitwa discipline. Sema wote nidhamu. Ni bingwa wa vita, ni mahiri wa upanga, ana idadi ya askari wa kutosha, ana silaha za kutosha, ana rekodi ya ushindi, tuseme wote CV. Lakini bado alikuwa anajinyenyekeza kuuliza. Kila mara vita ikija, anapiga magoti, anafunga na kuomba, anatafuta maelekezo. Ndio maana alikuwa anashinda kila mara. Hakwenda kwa uzoefu, alitafuta maelekezo kila mara. Amen. Basi Mungu akamwambia, nenda utawapiga. Daudi akaenda akawapiga na Wafilisti wakakimbia. Baada ya miezi kadhaa wakajipanga tena, wakarudi kupambana na Daudi. Utaona mstari wa 22, Wafilisti wakajipanga kwa upya, wakamwinukia Daudi kwa mara nyingine, na bado Daudi akafanyaje? Akauliza tena kwa Bwana. Akauliza kwa Bwana, niende? Lakini anauliza kitu ambacho kila siku anakishinda. Hii ndio nidhamu Mungu anataka tuwe nayo. Usikariri, usikariri. Mungu ana njia nyingi. Angalia jibu la Mungu mara ya pili. Daudi anauliza, niende? Utawatia mkononi mwangu? Mungu akasemaje? 1, 2, 3, usipande moja kwa moja. Maana yake kama mwanzo. Bali wazungukie kwa nyuma na kisha utawashambulia katika miti ya miforosadi. Angalia sasa. Asingeuliza. Si angeenda kule kwa jana. Alafu kumbe amepishana na msaada. Amepishana na upako. Upako unakusubiri kwenye miforosadi. Wewe uko kule kwa jana bonde la Refaimu. Alafu unauliza, Bwana, mbona umeniacha? Mungu anasema wewe ndio umeniacha. Kama tukikubali na kutii, malizia, tutakula mema ya nchi. Lakini huwezi kutii kama usikii. Kwa hiyo inaanza na kusikia, inaanza na kutafuta kusikia. Tafuta kusikia, tafuta kusikia. Take time. Saa zingine kusikia kunachukua muda. Kuna siku Musa ameingia kwenye wingu, Mlimani huko amezama kwenye wingu, kwenye kilele cha mlima. Mungu alimwambia panda hadi kileleni. Alipofika kileleni, wingu likafunika mlima. Siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya, siku ya tatu kimya. Labda Musa alikohoa siku ya nne. Mzee, nishakuja. Mungu akasema nakuona, tuliza hapo. Unanifundisha kazi. Siku ya nne kimya, siku ya tano kimya, siku ya sita ndio Mungu akasema tuanze kikao. Wiki mimi niko hapa tangu juzi, nina usharika wa watu milioni 2, nimekatiza foleni ya counseling. Si ungeniambia nije leo kama ulitaka tuongee leo? Mimi nimekuja juzi. Mungu akasema ndio hasa kilichosababisha ninyamaze. Mchungaji wa watu milioni 2, unaamua kesi za ndoa mpaka za kuku, unaamua wewe, huna hata msaidizi. Nisingeweza ongea na wewe day one, siku ya kwanza, moyo wako bado ulikuwa umejaa kesi za kuku na kelele za watoto wote wa Kiyahudi. Usingenielewa. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri zi precipitate. Mnakumbuka precipitation? Nilikuwa nasubiri zituame kelele zote, moyo wako uwe clear. Nikiongea na wewe kusiwe na hizo vurugu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anavuta ile length kwa sababu anataka clarity, asije akaongea na wewe ukachanganya maelezo. Sasa Musa alikuwa kileleni, Joshua hakuruhusiwa kuingia kileleni, kwa hiyo alibaki katikati ya mlima. Kule chini Wayahudi wakaanza ibada ya ndama. Si mnakumbuka walitengeneza ndama wakidhani Musa kapotelea mlimani, kaondoka bila kuaga kama Enoko. Wakasema jamani, huyu ndio arudi. Enoko aliondokaga hivi hivi bila kuaga, tujijue. Kumbe tu amekawia. Kwa hiyo wakaanza ibada ya ndama. Sasa zile kelele za kumshangilia ndama na nini, Joshua akasikia, akajua kuna vita kambini, na Musa akasikia. Na Musa akauliza hiyo ni nini? Mungu akamwambia hiyo ni ibada. Joshua akasikia kelele ya vita, Musa akasikia kelele ya ibada. Tofauti yao ilikuwa nini? Attitude, level. Kwa hiyo ukikua vizuri ndani ya Kristo utasikia vizuri. Huku chini unaweza ukachanganya madesa kama Joshua alivyochanganya. Kwa hiyo Musa akaambiwa na Mungu, teremka. Musa akafungua pazia ya wingu akashuka, akakutana na Joshua. Joshua akasema, afadhali mzee, tuwai, kuna vita kambini, nasikia kelele. Ndio Musa akasema, hiyo ndio shida ya kuwa second class. Sio kelele ya vita, hiyo ni kelele ya ibada. Mimi nilikuwa first class, nimesikia sawa sawa. Gonge jirani, mwambie kuwa kiroho. Mwambie tena ongezeka. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anataka atafutwe, na inaweza ikachukua muda mpaka usikie jibu. Hivi natakiwa kusoma kozi gani? Natakiwa kwenda field wapi? Natakiwa kumoa nani? Kuolewa na nani? Natakiwa kupokea kazi ipi? Umefanya application, umepata, umeitwa sehemu tatu. Unatakiwa uwe na nidhamu ya kutafuta mapenzi ya Bwana. Amen. Angalia, akaambiwa hivyo, usiende Refaim, nenda kwenye bonde la Miforosadi, na ukifika pale tulia, usikurupuke. Adui yako atapita kwenda kule kwa jana, akipita akakupa kisogo, ndio utainuka. Lakini pia utainuka nitakapokupa ishara.